Bila shaka unazidi kutazama taarifa za yanayojiri, tukiangazia taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti na pembe ya taifa hili la Kenya. Karibu tusonge mbele, ambapo zaidi ya wanabodaboda 10,000 kutoka kaunti ya Kakamega wanalengwa kwenye usajili wa bima ya afya ya SHA unaoendelea. Akizungumza baada ya kuandaa kikao na wanabodaboda kutoka kaunti ndogo ya Butere, afisa msimamizi wa afya katika kaunti hiyo David Alila amesema ikizingatiwa wao hufika mashinani, watatumiwa kama mabalozi kusambaza ujumbe huo. Aidha, wamejukumiwa kusaidia kukabili wizi wa dawa kwenye hospitali za kaunti, kwani wao ndio hutumika kubeba mizigo mashinani.
Because this is a new year, but if you haven't planned for.
His Excellency the Governor commissioned the registration of our people in Kakamega County for SHA, and we have a target, and therefore we are meeting the boda boda sector in Butere, close to 10,000 boda bodas. We expect them to register in SHA plus their families so that they can be able to get good health services.
Changamoto ni tu sisi bodaboda huwa tunaamka asubuhi, ni kazi yetu ni kwa barabara, lakini kulingana vile ametuelimisha tutafute SHA ni kitu ya maana ya kusaidia wakati unapopata mgonjwa ama ukiwa mgonjwa, ni njia rahisi ya kuhudumia wakati unapoenda hospitali. So vile ametuongelesha, tumesimama na yeye ama tumeelewana na yeye, tunaenda kumobilize viongozi wako hapa ama tuko hapa kama viongozi wa stages, tunaenda kuambia watu wetu waregister familia zao kwa SHA.
Serikali na wahisani wamehimizwa kuunga mkono shule za wanafunzi walio na ulemavu na wa kutoona. Hatua hii itawawezesha wanafunzi